Watu sahihi wataambatana na wewe katika anguko lako, wataambatana na wewe katika vision yako. Lakini mtu asiye sahihi lazima aanze kusimama kinyume na plani ulizonazo. Huyo lazima uanze kufunguka macho. Mbili, mtu asiye sahihi atafanya kwa mikono milegevu. Tukienda katika ulimwengu wa roho, huyu mtu sahihi tutakuja kujua ni mbingu imemleta au shetani amemleta, ili kuzuia maono au kuyafanya maono yaharibike na yachelewe. Lazima kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu itendayo kazi kwa namna ya kiroho. Tazama mtu kama mlango, tazama aliye mbele yako kama mlango, tazama aliye kushoto kwako kama mlango, tazama mume wako ni mlango upi, tazama mke wako ni mlango upi. Kwangu mimi na kuhesabu wewe kama mlango, nyuma yako kuna watu, ila ni mlango upi unaofunguka kwako? Nina akili ya kiroho na nina plani za kiroho. Usipokuwa mlango kwangu, umenipita na nimekuacha. Kwa sababu gani? Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kama yeye ni njia, maana yake ni mlango kwa ajili ya wokovu. Na anasema mtu hafiki kwa Baba isipokuwa kwa nani? Kwa Master Jesus. Kwa hiyo kuna baraka ili zije mahali hapa ni lazima zipite kwako. Kuna vitu ili vije mahali hapa lazima nisimame kama mlango. Ili kuna watu waje lazima uwe kama mlango. Usipokuwa mlango, kuna vitu havitakuwa mahali hapa. Sasa huu mlango una vita mbili, kiroho na kimwili. Kuna milango mingine shetani anatembelea January to December, Monday to Sunday, asubuhi mpaka saa 6 usiku. Mawazo ni ya kishetani, yani nitendeje mahali hapo? Kuja nitende kigoyogoyo, nifanyaje mahali hapo? Sifanyi. Sikiliza, Yesu alisema hivi, kwenye vision ulio nayo, hata kama ni mke wako. Na nikauliza, tangia uanze kufungua malango, ni mlango upi ulifunguka? Wewe ni mlango upi ulifunguka? Mara ngapi umeomba kufungua malango? Ni mlango upi ulifunguka? Nikawa nakupa siri hii, nikasema neno hili limekuwa hidden kwa wahubiri, maana hawalihubiri ni biblical, ila wanalihubiri emotion, kwa sababu ya msukumo wa milango iliyofunguka kwa watu. Tukiwaangalia wahubiri wakubwa tunasema ni mlango umefunguka, wafanyabiashara wakubwa ni mlango umefunguka, watu wamefanikiwa ni mlango umefunguka. Unaenda kwa emotion kufungua milango. Sikiliza, ili ni mlango wa kwake. Ameufungua kwa gharama gani haujui, ametumia password gani haujui, ametumia ufunguo upi haujui. Wengine wamefanikiwa kwa kutoa kafara katika ulimwengu wa roho. Siri ni utajiri, siri ni huduma, siri ni biashara, ila password walizoenda nazo ni za giza, wakatumia kutoa kafara, kumwaga damu za mtu asiye na hatia. Password walio nayo kwa ajili ya kujitwalia utajiri. Ulipomuona ana drive na anamiliki, ukasema akafunguliwa milango iliyo wazi. Na wewe unakuja kwa mawazo machache na ufahamu mchache, unasema Bwana, nimekuja kufungua malango. Nikasema hivi, soma mstari wa 8 wa 18 inasemaje? Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Haisemi wewe ndio kanisa, haisemi wewe ndiwe Joram. Uhalali wa kutumia kitabu hiki ni mpaka umeamini. Uhalali wa kutumia neno hili ni mpaka umeamini. Umejua Yesu Kristo ni nani, umejua kiwango cha imani kinasemaje, umeanza kurithi baraka kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba ninaanza kutembea kwa imani, si kwa kulibeba neno tu kwamba naenda kufungua milango. Nisikilize, Biblia inasema hivi, nitakupa wewe funguo, wewe ndiwe Petro. 19 inasema nitakupa wewe funguo za ufalme. Maana yake Petro hana funguo. Petro hakuwa na funguo, ila ameahidiwa. Nisikilize, neno nita, si kwamba umepewa. Neno nita haijulikani lini, nitakusaidia ni lini? Nitakusaidia, naomba unisaidie fedha, nitakusaidia, haijulikani ni lini. Hili ndilo neno limekuwa hidden kwa wahubiri mpaka umeliamini. Nikasema hivi, nataka nikufundishe kitu chema sana. Kitambo utumie hili neno kufungua milango ni mpaka umeujua mlango unaouendea. Mlango wa fedha sawa sawa na majira, mlango wa huduma sawa sawa na majira, mlango wa kuinuliwa sawa sawa na majira.
Una ufunguo